Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia wafadhili wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko kwenye markaz ya Azhar iliyoko Maluani, sehemu ya Kaloleni. Nimekuja mimi hapa kwa markaz kama hii inaolea mayatima kuja kufikisha amana ambayo kwamba yatoka kwa ndugu yetu aliyoko UK kwenye kutufikishia amana kama hiyo, na ilikuwa pendo lake ni ifike kwa mayatima. Basi nasi tumefika kwa lengo kuja kuifikisha amana kama hii. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake. Hapa niko na mudir wa madrasa, namwomba naye aweze kuzungumza. Karibu sana ustadh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa hakika sisi tuna furaha kubwa tumeweza kupokea amana hii ya chakula ambacho chakula hichi hususan kimelenga watoto hawa mayatima, ikiwa kimepitia shekhe wetu Shekhe Obo. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri wale ambao kwamba kwanza wametoa chakula hiki, na pia vile vile Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri shekhe wetu Shekhe Obo ambaye kwamba ameweza kupokea amana hii na akaifikisha pahala panapostahiki. Kwa hakika hii sio kazi rahisi. Kutoa ni rahisi, lakini mwenye kukabidhiwa kufikisha sio jambo la rahisi. Kwa hivyo inshallah tumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo huu shekhe wetu Shekhe Obo, azidi kupeleka pengine zaidi na zaidi inshallah biidhnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana ustadh. Mwenyezi Mungu nyinyi pia abariki, na Mwenyezi Mungu awabariki wale wanaotoa amana kama hizi kwa kukumbuka wenzao, na hii ni kuonesha kwamba imani na sikitiko ya waumini kwenye kuwasikitikia wendani wao na wenzao na ndugu zao, hususan mayatima vile vile. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu awafurahishe na nyinyi, na kila mkitoa biidhnillahil karim Mwenyezi Mungu atawazidishia. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hii tukiwa katika Azhar Maluani Orphanage Center, kama tunavyoona tuko na watoto mayatima na wako katika maandalizi ya kuandaa chakula yao. Kwa hivyo inshallah kama unavyoona niweze kupukusa ama kutoa ile mahindi kwenye miti, kisha waweze kupikiwa ndio wapate kulala baada ya kula chakula hii, au tukipata na maharage tukichanganya ndio wanapata kula hii chakula inshallah. Tunaomba inshallah wahisani ambao wanaweza kusaidia zaidi ya hivi inshallah bidni taala, basi tutashukuru inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali mnaoiona ndugu zanguni, hawa ni mayatima na ni baadhi, wengine hawako, wamekwenda skuli. Hichi ndicho chakula chao mara nyingi. Kwanza mpaka ni watoe mahindi hivi mnavyowaona kwamba katika zile Tasema kwamba ni seeds ama vovote itakavyokuwa, wanatoa katika visuke kama hivi, kisha ndo wapikiwe watoto hawa wale. Yote hii ni kuoneshwa sisi ya kwamba tukiwa kwenye neema Allah tabaraka wa taala tushukuru kwa neema kama hiyo. Leo watoto wetu twawapa chakula wanachokitaka. Leo watoto wetu twawapa vyakula vizuri, na mtoto akakataa akasema sitaki, nataka hichi. Ama sisi tunakula mpaka tunamwaga chakula. Neema tuzikufuru, neema tuzishukuru tulizopawa na Allah tabaraka wa taala. Angalieni hali halisi ya mayatima kama hawa. Pasina kufanya hivi hawana kula. Tufikirieni kwa kina ya kwamba mayatima wanatuhitajia na ni jukumu letu kusimama na wao. Msichoke kutoa, na Mwenyezi Mungu awabariki fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.